Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, SNOB 55 kama kawa tuko live. Lakini pia nikwambie ni Sanaa na Maisha TV itakuwa fresh mwanangu. Kama ukifanya kusubscribe uendelee kupata bless info. Amgo na mwenzako MC za Super Junior. Tuna story kubwa kinoma noma ambayo imechukua line, imechukua nafasi kubwa sana, imegusa mioyo ya watu. Wanasema kuna muda unapitia maisha magumu, basi amini kabisa ipo siku atakufanya yale maisha magumu usahau and then utakuwa una enjoy unakula bata, lakini baada ya uvumilivu. Kwa kwenye maisha ya uvumilivu bana ni jambo la msingi sana. Bana, msanii wa Bongo Flava nchini BRIGHT so amezungumza wazi namna ambavyo anapitia kipindi kigumu sana. Anasema anatafuta boss, mashabiki zangu bana, ili wawekeze kwenye kipaji changu, maana anapitia kipindi kigumu kwenye muziki. So anajaribu kuwaambia mashabiki kwamba anapitia wakati mgumu na anahitaji management ambayo iko vizuri. So BRIGHT ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava waliofanya vizuri kwenye ngoma kama Umebadilika featuring Nandy, lakini pia Ni Wewe, Nitunzie featuring Baraka Da Prince, lakini pia nimemuona featuring Belle 9 na zingine nyingi kibao ambazo amezifanya. E bana, moja ya changamoto kubwa ambayo inawakumba wasanii wetu wa Bongo Flava ni pamoja na management. So management zinakuwa zina shida sana. Ni unaweza kutoa sometimes management mwanzo inakuwa nzuri, baadaye unakuta tena wanaanza kuzingua kwenye malipo. Mambo ni mengi sana, na unapozungumzia management manake lazima iwe vizuri na iwe inajali ile mkataba ambao mnakuwa mmeuweka, huo ni mkataba ambao kweli unazingatiwa. Hiyo ni wasanii wengi wanalaumu sana, na ndio maana wanapotea kwenye game. So BRIGHT bana ameona tukumbushe. Mimi naamini sio BRIGHT pekee yake, kuna wasanii wengi kinoma ambao wanapitia situation hii, sema ni vile ambavyo tu hawezi kuweka wazi. So bana, mimi niseme mimi naamini the way ambavyo amefunguka kupitia hizi media, basi anaweza kupata management bora sana. Bana, SMB 55 inasemaje? Kwamba unapopitia changamoto basi sometimes usiishi nazo bana, zungumza, especially msanii unaweza kwenda kwenye media ukazungumza, ingawaje unaweza ukapata challenge unajua nyingi kwamba namna gani, lakini hapana, unakuwa unatafuta njia na watu wanaona. Of course BRIGHT anafanya vizuri, ngoma kali kinoma, na Umebadilika ni moja ngoma mimi kwangu ilikuwa ngoma pendwa sana, nilikuwa naipenda. Bana, usahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, itakuwa mpango.